Hali kadhalika ulimwengu, taarifa unazotangaza wewe ni za uongo. Taarifa ya kwanza ambayo ni ya uongo, unamtetea mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Je, wewe unafanya naye kazi ofisi moja? Wewe ni mtoto wake? Wewe ni nani mpaka useme taarifa hizo tunazoongea ni za uongo? Yeye muhusika alikiri. Wewe ni nani unayekanusha, unayekataa? Muhusika amekiri kwa kinywa chake. Wewe unayekataa, wewe ni nani wewe? Ndio maana tunapata mashaka. Wewe kwa vyote vile umepewa donge fulani. Tunapata tu mashaka. Yani mashaka ni akili. Haleluya, watu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Na ifahamike tu kwamba ziko nyakati ambazo anaweza akaongelewa mtu aliyekusaidia mpaka wewe ikawa inakuumiza, na hasa kwenye mazingira ambayo vinaweza vikawa vinaongelewa vitu ambavyo havina uhalisia au havina mashiko ya moja kwa moja, na mwongeaji anaongea kwa kujiamini sana na namna nyingine nyingi. Kuna lugha ambazo zinaweza kutumika mazingira kadha wa kadha, lakini ni lugha ambazo zinaweza kuwa sio nzuri sana kutokana na namna ambayo inaweza ikaweko. Kumbuka tu jambo moja kwamba mimi si moja kati ya watu ambao nimemfuata Mbarikiwa au anafanya chochote kwa mkumbo. Kuna watu mna comment humu, nyie vitoto mtafungwa, mtapata madhara. Mimi na kwanza moja naamini na akili timamu. Ndio maana kuna watu hapa wamekuja kunisikiliza. Mtu hawezi akapoteza muda kuja kumsikiliza mtu ambaye ni chizi. Kwa moja naamini na akili timamu. Pili, naamini ninayoongea yanaweza kawa sahihi kwa watu ambao wana nia ya kupata kile ambacho wananiona nacho mimi, kwa sababu Mungu haja, yani nyakati zote hata watu wa Mungu wa kweli hawakuwahi kufatwa na watu wote, walifatwa tu na baadhi ya watu, hawakuwahi kufatwa na watu wote. Kwa hiyo hata mhubiri yeyote unayemjua wewe duniani hakubaliwi na watu wote. Hakuna mtu anayekubaliwa na watu wote. Halikadhalika hata Mungu mwenyewe, Mungu pamoja na ishara zake, ulinzi wake, maajabu yake, kuna watu wanamkataa. Kwa hiyo there is no way ambayo mtu unaweza kusema watu wakukubali watu wote. Hapana. Kuna kipande cha watu wenye uelewa waliovutwa na kusudi na nia au na kitu kilicho ndani yako wewe, ndo atakuelewa. Yesu aliye kusema neno akasema kwamba kuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba. Tafsiri yake hata huyo Baba hawavuti wote. Ikumbukwe yako maandiko yamesema kwamba neema ya Mungu yaokoayo wanadamu wote imefunuliwa kwa watu wote, lakini Yesu mwenyewe anarudia kusema hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba. Kama neema imefunuliwa kwa watu wote, kwa nini yeye anasema hakuna mtu awezaye kuja kwake isipokuwa amevutwa na Baba? Maana ya hilo neno ni nini basi? Kwa hiyo mimi kwanza, jambo la kwanza la muhimu sana kulikumbuka, mimi naamini na akili timamu. Jambo lolote nalokuwa naliongelea, kama hapa ni kwenye mtandao, nafahamu hii ni YouTube channel ya kwangu. Hii sio YouTube channel ya Mbarikiwa. Sijawahi kushawishiwa na mtu. Vitu vyote huwa navifanya kwa uelewa wangu binafsi. Ndio maana niliwahi kuwa na mazingira kadha wa kadha ambayo niliongea ya kwamba dhara lolote takayonipata asilaumiwe mtu, ni mimi mwenyewe nimejisababishia, kwa sababu nimeamua mwenyewe. Hakuna mtu anayelazimishwa mfate fulani, fanya anachofanya fulani. Ni uelewa. Imani ni uelewa sahihi. Imani ni uelewa sahihi. Sasa kuna ndugu mmoja ambaye yeye ameamua tu kuanza kuongea sifa mbaya za Mbarikiwa za kutunga, na amejitungia sifa nyingi. Mimi nitashughulika na sifa, vitu vichache ambavyo vinaweza vikawa yani kama vinashikanisha moja kwa moja kile anachokitunga na vitu vinavyoweza vikawa. Kuna mambo ambayo mimi nitaka tu niyazungumzie. Jambo la kwanza, Huyu ndugu anasema kwamba kitendo cha mchungaji Mbarikiwa kusema mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndiye aliyehusika kuwa mtoto, mchungaji Mbarikiwa ni mwongo. Mimi sina maswali mengi, na always huwa napenda kuongea kwa fact. Iko hivi, wewe unafahamu nini kilitokea, kiliendeleaje endeleaje tukafika hapo. Swala ni ikiwa mfanyaji wa tukio amekiri, kwa nini wewe umtetee? Unajua uhalisia wa Biblia hii ni kwamba mtu yoyote anayesimama upande wa mtu anayefanya mabaya kwa vyovyote vile, yule ana manufaa fulani. Kuna mahali watu walienda kuwakuta watu, wanafunzi wa Yesu walienda kuwakuta watu wanatoa pepo kwa jina la Yesu. Walipokuja kushtaki kwa Yesu, Yesu alisemaje? Ambaye hayuko kinyume chetu yuko pamoja nasi. Hali kadhalika we ndugu, lazima tukuone huko kinyume chetu, kwa sababu mtu aliyefanya tukio amekiri kwa kinywa chake yeye. Kwa nini wewe umtetee? Yeye mwenyewe hajajitetea, kwa nini wewe umtetee? Hilo jambo la kwanza. Na unamtetea kwa nguvu kubwa sana. Tunapata mashaka sana juu ya hii nguvu unayoitumia. Hii nguvu unayoitumia hii inaonyesha kabisa kuna jambo nyuma yake. Tunapata mashaka juu ya nguvu kubwa unayoitumia kumtetea huyu mtu kwamba huo ni uongo, umemsingizia. Amemsingiziaje mtu amekiri kwa kinywa chake? Maneno aliyoongea sio ushahidi. My dear, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ni mtu mkubwa. Angetaka kufanya chochote, si angefanya mpaka sasa? Kwa nini mpaka sasa amekaa kimya? Anafahamu alichokifanya, anafahamu uhalisia alichokifanya. Wako watu wengi Mtanzania wanajua mambo ambayo yanakuwa yanaendelea. Wako watu wanafanyiwa ukatili na unyama, ila tu wanaambiwa nyamaza, usifanye chochote. Yote hayo, mtu anayelalamika, unatokea mtu ambaye unasema okay, ni uongo. Sijajua sasa kwamba wewe ni mtoto wake mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, wewe ni ndugu yake, wewe ni mnafanya kazi ofisi moja, kwa sababu yeye aliongea, yeye na nafsi yake anajua mwenyewe kwamba aliongea au hakuongea. Paulo anaongea mahali fulani kwamba hakuna mtu awezaye kuyafahamu mambo ya nafsi ya mwanadamu isipokuwa roho yake yeye mwenyewe na Mungu ndo anaweza akajua mambo ya nafsi ya mwanadamu. Yeye mwenyewe ndo anajua alikiri au hakukiri. Yeye mwenyewe mkurugenzi mkuu anafahamu. Yeye mwenyewe anajua aliongea au hakuongea. Yeye, si kuna vyombo vya habari vikubwa tu hapa Tanzania. Kama ingetaka kukanusha hilo, si angetokea kukanusha? Kwa nini unatokea mtu nje na yeye? Yaani unatokea mtu hauna mawasiliano naye, haumjui, we si wa nchi hiyo, unatokea kumtetea. Kwa vyovyote vile, tunachojua ni kwamba hawa watu mtandao wao ni mkubwa. Yaani mimi au sisi sio miongoni mwa watu wa kuchezewa akili. Mtandao wao ni mkubwa na wana uwezo wa kumtumia yeyote, na tunafahamu hata katikati yetu hapa tunafanya ibada hivi na hizi ibada tunazoendelea, balozi wao yupo, kila tunachoongea, kila kinachoendelea anasikia na anatoa taarifa. Sasa vyovyote vile ulikuwa balozi wao, hatuwezi kuweka judgment ya 100%, lakini kauli ya kumtetea muovu, unajua kumtetea muovu ni lugha au ishara, mko pamoja naye. Ndivyo maandiko yanavyosema kwamba wao waiachao sheria huwasifu waovu. Huwezi ukamtetea muovu kama uko pamoja naye. Kitu kama hicho hakipo hata siku moja. Kitu kama hicho hakipo. Wao waiachao sheria, kazi yao wao ni kuwasifu waovu na kuambia kwamba mlichofanya ni kizuri. Sasa of course sio wewe peke yako, wengine wenye busara wamekaa kimya, hawajaongea chochote, lakini nadhani wewe umejipanga kuonyesha kwamba unaweza ukashughulika na watu wa aina kama hii. Lakini hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo naweza nikalizungumzia kidogo ni kwamba umezungumza jambo kwamba sisi ni watu tuliotekwa akili. Kijumla mimi nikwambie, mimi sijatekwa akili. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye naendeshwa, natembea kwa uelewa wangu.
Jambo lolote likisemwa kanisani, mtu yoyote anaye maamuzi ya kufata au kutokufata. Zaidi ya hayo, wewe unayafahamu maandiko ambayo anasema waangalieni watu ambao waliwafundisha njia za imani, igeni imani yao. Si lazima uige Mbarikiwa, chagua wewe mtu wa kuiga, lakini Biblia ilichotaka tunavyochagua mtu wa kuiga, yule mtu tumwige kila kitu. Yaani wewe haujalazimishwa kumwiga mtu fulani, ila unayetaka kumwiga mwige kila kitu unayetaka wewe kumwiga. Kuanzia leo na hata siku nyingine zote tutarudi kuambia, sio lazima umwige Mbarikiwa, iga wengine, wako wengi, wako wengi, shughulika nao wao, waige, tembea kwenye njia zao, tembea kwenye njia zao. Na okay, mimi naongea kwa sababu nakupenda babangu, unajua unazidi kupotea. Yaani my dear, kuna mazingira ambayo tunakuwa tayari kuongea lugha fulani ngumu, lugha fulani ngumu. Tunakuwa tayari kuongea lugha fulani ngumu kwamba okay, amepotea sasa, mwache, wewe endelea na safari ya mbinguni, alafu sisi wengine tuliopotea tuache tuendelee na safari ya jehanamu, kwa sababu hivi si vitu vya kuforce, vya kulazimisha. Lazima uwe huku. Hamna, hakuna mtu aliyelazimishwa, aliyeshikwa kibindo kubaki hapa. Na mpaka leo hii imani kitabaki kuwa ni kitu cha uamuzi. Mtu kufuata maamuzi ya mtu fulani kitabaki kuwa ni kitu cha maamuzi. Kitabaki kuwa ni kitu cha maamuzi cha mtu kuamua yeye mwenyewe afanye nini, afanye lipi. Na kijumla vimekuweko vipointi fulani ambavyo unavisimamia. Kwa mfano, unasema baada ya Mbarikiwa kufiwa na mtoto, Kikosi Kazi wameamua kuanguka kwa sababu kila mtu anaenda kinyume yao, wanamtengenezea skendo. Mi naomba uniambie, mimi unanifahamu na channel YouTube clip zangu zipo wazi. Naomba uniambie, nilivyomzungumzia Nabii wa Ishara nilimtengenezea skendo gani? Nilivyomzungumzia Kuhani Mwakalambo nilimtengenezea skendo gani? Unajua iko hivi, tunavyokuwa tunafundishwa kanisani, watu wanaweza wakachukua mafundisho kwa maana ya aliyehubiri au wanaweza wakachukua mafundisho kwa maana tofauti na aliyehubiri. Na hilo haliwi kosa tena la mhubiri, linakuwa ni kosa la aliyechukua mafundisho. Mimi Nabii wa Ishara nilimwambia jambo moja, nilimwambia tuonyeshe kazi zako, kwa kuwa Yesu alisema manabii tutawatambua kwa matunda yao. Nilimwambia tu tuonyeshe kazi zako ulizofanya, kwa kuwa hivi tulivyo ni kazi za Mbarikiwa, ni taabu yake. Ameumia, ameteseka, amegharamika kutufanya hivi. Sasa ili tujue ya kwamba wewe unamkosoa Mbarikiwa kwamba ameanguka, onyesha kazi zako zenye ubora kuliko kazi za Mbarikiwa. Ndicho nilichoongea. Sikuongea skendo nyingine yoyote. Nilijaribu tu kuongea kwamba inaonyesha ni kama ao washirika wako na wale hapo, ni kama. Kafuatia hata clip yangu mpaka leo, kafuatilie mpaka leo, ni kama hao watu wanaonyesha wana viashiria fulani hivi. Sikuongea chochote, ila kuna watu, kuna binti alikuja kucomment kwenye clip yangu mimi akasema, Nabii wa Ishara, ulichonifanyia Mungu atakuona, sio mimi. Mimi nikamuuliza yule binti, alikufanyia nini? Mimi yule binti simjui mpaka leo hii, ila comment yake iko bado kwenye clip yangu. Akasema kiufupi, huyo nabii sijui anatongoza watu. Mimi hivyo vitu sikuviongea mimi, alicomment mtu, alifanyiwa hivyo, alifanya skendo, mimi huyo mtu sijuani naye. Kwa hata kama alitaka kumtengenezea skendo, ni skendo ambayo mimi sijui chochote kuhusu nini kilitokea. Haya, kwani Mwakalambo nilimuongelea tu jambo moja kwamba unatangaza mtoto hakwenda hospitali baada ya kupata ajali. Nikamwonyesha tuna dokumenti hii hapa ya hospitali. Tuna dokumenti hii hapa ya hospitali ya kule hospitali alikoenda. Sasa wewe utasemaje kwamba hakwenda? Taarifa hizo unazosambaza ni za uongo. Hali kadhalika Ulimwengu, taarifa unazotangaza wewe ni za uongo. Taarifa ya kwanza ambayo ni ya uongo, unamtetea mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Je, wewe unafanya naye kazi ofisi moja? Wewe ni mtoto wake? Wewe ni nani mpaka useme taarifa hizo tunazoongea ni za uongo? Yeye muhusika alikiri. Wewe ni nani unayekanusha, unayekataa? Muhusika amekiri kwa kinywa chake. Wewe unayekataa, wewe ni nani wewe? Ndio maana unapata mashaka. Wewe kwa vyote vile umepewa donge fulani. Tunapata tu mashaka. Yani mashaka ni akili. Kupata mashaka kwa mazingira tunayoyaona, kwa vitu vinavyoendelea, si jambo baya. Tunapata mashaka. Wezi ukawa tu unamtetea muovu bila sababu, yani bila sababu tu, bila faida yoyote, bila tija yoyote. Unaongea kwa sababu uongeaji wako unaonyesha kabisa we uko kwenye vita, kwenye vita na watu fulani, kwenye vita. Unajua yako mazingira ambayo sijajua kama ndo sawa ulijifunza kwa Mbarikiwa kukemea. Yako mazingira hata Timotheo mwenyewe aliwahi kuongea kwamba wazee muwaonye kwa upole, wazee muwaonye kwa upole. Lakini mimi sidhani kama kweli mtu kama mchungaji Mbarikiwa anaweza akawa baba yako unayekiri amekusaidia na unakona mkaripia. Sidhani na siamini kama kweli inaweza ikawa hivyo. Nadhani inaweza ikawa ni baba wa ile geresha, kusema ni baba kwa sababu sasa tayari ulishaonekana kuna wakati uko ni mshirika hapa. Kwa hiyo basi unakuwa tu kwamba vyovyote vile mimi nitasema huyu ni babangu. Lakini yote katika yote, ninachotaka niseme ni kwamba umejaribu kusimama sana kwenye kapointi yako kwamba nitengenezeni skendo. Nani anakutengenezea skendo? Of course mtu kama mimi sio mmoja kati ya mtu ambaye eti naweza nikakaa chini nitengeneze skendo ya mtu. Hapana. Wewe unachosema Mbarikiwa ameanguka kwa sababu anaongelea kifo cha mtoto madhabahuni. Kijumla wewe elewa vyovyote, lakini hapa tulipo haujalazimishwa kuweko pamoja nasi, na pamoja na kuanguka kwetu tuache basi tuanguke. We simama, we simama, kwa sababu sisi tunachojua ni kwamba Mungu aliruhusu haya yatupate ili wasiendelee kuuawa wengine ndani ya nchi hii. Kwa tunatumia huo mwanya kupenyeza haki na utu ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo wewe, kama wewe unaona bwana una uchungu na neno la Mungu, hubiri wewe sasa hilo neno la Mungu tumekuachia wewe. Hubiri wewe neno la Mungu tumekuachia, hubiri. Tengeneza watu wenye maarifa, wenye tija, wenye mabadiliko, wenye mshindo kwenye jamii zao, kwa sababu wakati mwingine kuongea tu maneno huwa ni kazi nyepesi. Ingia kwenye action. Kuna mtu anasema kwamba hapa bwana akisema yani nikwambie, ukiona hadi ulipenda kikosi kazi, ujue kuna mtu alinidhamisha watu. Watu hawaonekani tu vizuri vivi, kwa vyote vile wanakuwa wamenidhamishwa, kuna mtu amewanidhamisha. Haya makanisa yote unayoona kuna umalaya, sio kuna hiki hiki, ni kwa sababu hakuna mtu anayesema uelekeo wetu ni mmoja. Maisha ya imani kabisa, Paulo anapomwandikia Timotheo anamwandikia uwe askari mwema wa Kristo. Maisha ya imani kabisa sio maisha ambayo mnakuwa mnaishi kwa kubembelezana. Nilikwambia Biblia unayosoma hausomi mahali Paulo alijadiliana na Luka twende sehemu fulani. Unasikia Paulo aliadhimu moyoni mwake. Baada ya kuadhimu moyoni mwake, wale waliokuwa pamoja naye walitakiwa wafate kile ambacho Paulo ameadhimu moyoni mwake yeye. Haya, Paulo alikuwa yuko sahihi. Lakini yako maeneo mengi, yani sijui niongee maeneo yepi tumalize. Sijui niongee maeneo yepi tumalize, kwa sababu yako maeneo mengi. Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ndio maana ya kuwa mhubiri. Huwezi kuwa mhubiri unawaambia watu mtazameni Mungu, mfuateni Mungu. Yuko wapi? Anaishi wapi? Ana sura gani? Anafananiaje? Lazima uwe ni mtu ambaye unaonyesha mfano wa maisha. Halafu alikadhalika Mimi narudi hapa kwanza, narudi hapa. Sijajua wewe unasema wanakutengenezea skendo. Haya, tuache, mimi sijui wanakutengenezea, lakini kwa mfano kitendo cha kusema ni watu ambao mnadanganya, kwa hiyo Mungu atawahukumu. Haya, mimi Biblia hii ninayosoma na uhakika kudanganya ni dhambi, ni dhambi, Mungu atahukumu. Lakini mimi kwa mfano sasa, mimi hapa, mimi wewe unafahamu ni mtoto Mbarikiwa, mimi ndo katika kikosi kazi ukiacha na baba, mimi ndo na channel inafuatiliwa na watu wengi. Mimi kama tungekuwa ndo watu sawa kutengeneza skendo, mimi ningekuwa mtu wa kwanza kutengeneza skendo na kuzisambaza, kuzirusha mitandaoni ili kuwachafua hao watu. Nimekwambia nionyeshe ni wapi nimeongea kuhusu nabii mkuu nimetengeneza skendo. Nionyeshe ni wapi nimeongea kuhusu Kuhani Mwakalambo nimemtengenezea skendo. Skendo ipi? Mimi huwa sio mtu ambaye napenda kule kubishana kusiko na fact. Yaani kuna mazingira yanahitaji tu tuache mihemko ya Injili na kujiona kana kwamba si ni watu tunaokubalika na nini, turudi kwenye uhalisia, ubinadamu tu wa kawaida. Wako watu kweli wana comment clip zako wanakusifia, lakini hao watu mimi nikwambie ukweli na uhalisia, ukweli na uhalisia, sisi tunachopigania ndani ya nchi hii ni haki. Mungu ameruhusu haya yote haya ili watu wake pia tupate uchungu wa kuona kwamba hapana, tunataka tufike mahali haki itawale. Sasa vyovyote ambavyo ipo na vyovyote ambavyo itakuwa, kwa sababu kuna mazingira hao watoto vijana wako ni waonye nyewe vitoto, sawa, vyovyote vile tumia lugha zozote, kwa kuwa sasa una uwezo wa kutumia lugha yoyote. Una uwezo wa kutumia lugha yoyote, lakini mimi ninachoweza nikasema ni kwamba yako mazingira ambayo mimi nadhani wako watu walifungwa pia kwa kuuza bangi, walifungwa kwa kula rushwa na kufanya vitu vingine mithili ya hivyo. Kufungwa kwa kuchukuliana na ujinga wa mtu fulani, unaelewa? Kufungwa kwa kuchukuliana ujinga wa mtu fulani anayepigania haki, usawa, utu. Mimi kwa upande wangu mimi sio ni shida. Mimi nasoma historia za kina Lumumba, Patrice Lumumba wa Kongo. Patrice Lumumba wa Kongo aliwahi kuingia gerezani mara mbili kwa sababu kubwa moja ya kujaribu kupigania utu na haki vitawale Kongo. Hatimaye alikuja kuuawa kwa sababu tu ya kupigania uhuru, utu na haki. Sasa tukubali tukatae, mataifa yetu ya Afrika yanaua watu. Tukubali au tukatae, tangu enzi za kina Lumumba 1960 na 50 na 60, yani tangu enzi hizo unazungumza nini? Kafuatilia historia ya Patrice Lumumba. Kuna daktari alitumwa toka Marekani kuja kumuua Patrice Lumumba kwa sumu, alishindwa kutokana na mazingira yake ya kuwa anakula. Nenda kafuatilia historia hizo. Unabishaje we ndugu kwamba watu huwa hatufi Afrika kwa sumu? Unabishaje mamlaka zetu hizi zikiona mtu ambaye anapingana na makusudi yao zinamuondoa? Unabishaje? Juzi hapo kuna mtu alienda Bagamoyo, kuna sehemu pameandikwa palikuwa pananyongewa watu wanaopishana na makusudi yao wazungu. Kwani wewe unabisha? Kwa vyote vile una tija fulani na manufaa fulani. Mimi nikwambie kwamba katika mazingira yote tafuta tu mwalimu wako binafsi, jifunze kwake, kwa kuwa si tumeshaanguka na hapa tulipo hakuna njia yoyote unaweza ukaturudisha kwenye njia. Yaani hapa ndio tunazidi kuanguka zaidi. Mimi nikwambie, idadi yoyote ya clip utakayotoa tutazidi kuanguka. Yaani idadi yoyote ya clip ambazo tutatoa, yaani clip ambazo wewe utatoa, kwa sababu mimi nadhani naweza nikatoa tu kama ni hii na clip ambazo utatoa idadi yoyote, tutazidi tu kuanguka, tutazidi kuanguka kwa sababu sisi imani tuliyoamini ni ya kuiga mtu, ya kuiga mtu. Paulo katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo wewe endelea tu kufuata Roho Mtakatifu na Mungu yale anayokusemesha. Swala la mchungaji, nilikwambia Gwajima ni adui yako, Yaani my dear, ukishaona watu wameanguka waache. Of course wenyewe tuliwahi kuwa na makanisa, tuliwahi kusali, tulivyoona wameacha njia tuliondoka. Ni kweli kuna mazingira ambayo unaweza kusema mimi siwezi nikaona ubaya, kwa sababu wewe unachokitafsiri mchungaji kuanguka, moja ni kuongelea kifo cha mtoto, ambacho wakati mwingine unaweza kusema haya, kifo cha mtoto kinahusianaje na kanisa? Uhalisia ulivyo ni kwamba ikiwa kusingekuwa kuna kanisa, mtoto asingekufa, kwa sababu nia na lengo walilokuwa nalo wenye mamlaka hasa kabisa au moja kwa moja kabisa lilikuwa ni nia la kufunga kanisa. Ndio maana vitu kama barua ya kufunga kanisa, yani ajali, barua ya kufunga kanisa, sasa serikali ndo alichimba shimo, ndo aliharibu matairi. Of course najua wamekupanga, yani kama hawajakupanga kweli, basi unatumia vibaya sana na shetani wa kuzimu kabisa. Ni mawili, kama hawajakupanga unatumia vibaya sana na shetani, au akili yako iko karibu sana na kupotea, kwa sababu vitu hivi vinaeleweka kwa yeyote mwenye akili timamu, isipokuwa yule ambaye ameathiriwa kwa kiwango kikubwa na theolojia na maneno mbalimbali ya wazungu, kwamba kuwa rohoni ni kuongea tu vitu ambavyo havieleweki, havina mbele wala nyuma, na vitu vingine mithili ya hivyo au vinavyofanana na hivyo. Sasa okay, muda hunitoshi, lakini wakati mwingine unaongea kauli ngumu, kama huoni maana ya kuishi si unywe sumu. Lakini ulimwengu sijajua, yani ulimwengu wewe umefanya ibada hizi sana, asema anawatuma watoto wake wadanganye, watengeneze klipu za uongo. Lini ulisikia mchungaji ameongea vitu kama hivyo? Lini wewe ulisikia wewe ndugu? Wewe ndugu, lini ulisikia wewe ndugu? Mbona shetani anakutumia vibaya sana? Lini ulimsikia mchungaji anatuma watu, haya jamani, tengenezeni klipu za ushuhuda wa uongo? Kama hao watu hizo ushuhuda walizotengeneza za uongo si ni wamedanganya? We labda ungesema sasa haya tufanye tuwaonye, lakini usiseme anawatuma. Anawatuma yeyote atakayepingana na kikosi kazi, anawatuma mchungaji, anatengeneza chuki kati ya watu. Hivi kikosi kazi wanamchukia Pascal Cassian? We ndugu, nani anakuambia tunamchukia? Nani alikwambia tunamchukia sijui Kakobe Mwakasege? Nani alikwambia? Ha, toka lini ulisikia mchungaji Mbarikiwa anasema namchukia Kakobe au Mwakasege? Lini ulisikia? Oh, kuna vitu ambavyo okay, sawa. Kuna vitu ambavyo unaviongea kwa uhuru kabisa kwamba anatengeneza, anajenga chuki kati ya watu. Kwa hiyo wanaanza kuwachukia wenzao, limeshaanguka, mmeshaacha njia. Sawa, tumeacha njia, lakini kiujumla mimi nadhani ungetuacha tu tuendelee kupotea, kwa sababu unajua imani, nilikwambia jana kwenye comment kwamba sisi wote ni machizi tu. Unajua chizi huwa anamuona mwenzake kwamba chizi uliyevaa vizuri ni chizi, na yeye ambaye amevaa vibaya, wote sisi ni machizi. Kwa hiyo nadhani tungeachiana tu upande, wewe endelea na uchizi wako, si tuendelee na uchizi wetu. Kwa sababu uchizi umegawanyika. Kitakachotuambia kwamba uchizi huu ni uchizi kweli au ni akili ni matokeo ambayo baada ya muda fulani tunaweza tukafikia matokeo fulani bora sana au matokeo fulani mabaya sana katika hayo yote ambayo tunayapitia na kuyafanya. Maneno yangu ni hayo, maneno yangu ni hayo. Na of course mimi sina vita yote. Umenitukania babangu, umeongea kashfa nyingi, lakini mimi nikwambie kwamba vyovyote itakavyokuwa utakuwa na mwisho wa aibu sana. Mwisho haya mambo yote, hata si tukifa, hata si tukifungwa unavyoita kipumbavu, utakuwa ni moja kati ya watu ambao utakuwa na mwisho wa aibu sana. Wa aibu sana, kwa kuwa umeiga. Nasema sisi tulikuwa tunawakemea kina Nabii wa Ishara, kina Mwakalambo, kwa sababu walikuwa wameenda kinyume na mchungaji Mbarikiwa, lakini kumbe tulikuwa tunakanusha taarifa zao za uongo, kama ambavyo kuna taarifa wao unazoziongea za uongo kwamba mtoto ini lilihama. Na nilikuuliza nani aliyekwambia ini lilihama, utuambie. Ukafuta komenti yangu.
Haukujibu chochote. Mimi hicho nitazidi kuhoji. Nitazidi kuhoji kwa sababu hicho nadhani ndicho kinachokupa jeuri. Ni nani aliyekwambia? Ni nani aliyekwambia ini?